Naam, karibu kwenye kinaganaga cha Mizizi Wikendi. Naitwa Okelo Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Tunaanza na taarifa ya tanzia kuwa watu wanne wamefariki kwenye barabara ya Chwele Bungoma baada ya kuhusika katika ajali iliyohusisha lori na gari la abiria. Lori hilo lilipoteza mwelekeo na kugongana ana kwa ana na matatu iliyokuwa na abiria 11. Pia kule Naivasha watu wanne wamefariki baada ya gari lao kugongana na basi la abiria ila abiria waliokuwa katika basi walinusurika.
Ajali ya kwanza ya kutamausha ilitokea katika barabara ya Bungoma Chwele jana saa 12 jioni. Ajali hiyo ilihusisha lori lililokuwa likielekea Chwele kutoka Bungoma nalo gari la matatu lilikuwa likielekea Bungoma. Kulingana na mashahidi, dereva wa lori hilo alipoteza mwelekeo na kugonga matatu iliyokuwa na abiria 11 na mtoto. Abiria watatu na mtoto mmoja waliaga dunia walipokuwa wakikimbizwa hospitalini. Dereva wa lori hilo alitoroka baada ya ajali kutokea. Na kule Naivasha saa 7 usiku, gari la kibinafsi lililokuwa na abiria watano liligongana na basi. Basi hilo lilikuwa linaelekea Butere magharibi mwa Kenya, nalo gari la kibinafsi lilikuwa likielekea Naivasha kutoka Nakuru.
Nafikiria aliona basi naenda badala ya watu wengi, akajaribu kwa juhudi zake mpaka ikafika mahali penye imefika.
Sababu wanasema ingeanguka upande, ingeenda upande ile ingine ya barabara, ingeweza kuua watu wengi, kulingana na dereva vile anasema.
Abiria wanne katika gari dogo walikata roho papo hapo, huku mmoja akipata majeraha mabaya. Abiria 64 katika basi hilo aliponea huku akipata majeraha madogo. Miili ya wafu hao ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika kaunti ya Nakuru. Kulingana na ripoti ya shirika la afya ulimwenguni WHO, ajali za barabarani ni sababu kuu ya kifo kwa vijana na watoto ulimwenguni. Aidha, shirika hilo linadai kuwa idadi ya ajali nchini Kenya ni zaidi na ile inayoripotiwa na serikali. Christine Kamau, KUTV.